Antwa, vipi habari yako?
Salama tu Fatma, hujambo?
Ah, mzima, nashukuru. Ila nashukuru kama nimekuona, nilikuwa nataka kununua simu kama hiyo ya kwako.
Vipi kwani ya kwako imeharibika?
Ah, hata haijaharibika.
Si jana tu umenipigia?
Inafanya kazi vizuri, ila napenda kununua hizo simu mpya zilizotoka sasa. Vile naona kama fedha zangu hazitoshi kupata toleo jipya ninalohitaji. Wala sijapata fedha za kunitosha kununua vitu vingi ninavyohitaji.
Fatma, maisha yana changamoto nyingi na upatikanaji wa pesa ni mojawapo ya changamoto kubwa, na endapo mtu hatapangilia vizuri inakuwa shida.
Mm. Mhm. Ah, natamani ningefanya mipango mizuri ya namna nyingi ya kutumia pesa zangu, lakini sijui ni jinsi gani nitafanya. Nilidhani nikipata kazi na kulipwa mshahara mzuri, kila kitu kwangu kitakuwa kizuri na sahali, ila ninaona kila mara ninapata mambo zaidi na pesa hazitoshi.
Nakuelewa sana unachozungumza Fatma. Mi nilishapitiaga hali kama hiyo yako, na nadhani watu wengi pia hupitia hali hiyo.
Jamani, mtu anapaswa kufanya nini sasa?
Hakuna shida, si kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mpango mzuri utasaidia.
Mhm.
So lazima uweke mipango ili uweze kutumia pesa zako vizuri.
Oh. Kweli, ila sasa sijui namna ya kuanza.
Hebu ngoja tuongelee hilo kwa mapana yake kwanza. Unafanya kazi, sio?
Mhm.
Na unapata fedha
Ndiyo, nalipwa kila baada ya wiki 2.
na unafanya manunuzi ya vitu unavyotaka kwa fedha hizo, unazitumia kwa maana nyingine, si ndio?
Ndiyo, nina matumizi mbalimbali, hivyo natumia pesa zangu kwa kila njia.
Kwa hiyo unaingiza fedha na unatumia fedha.
Mhm. Ehe.
Unapaswa kuhakikisha kuwa fedha zinazotumika ni kidogo kuliko zile unazoziingiza. Sawa
Sawa. Inaonekana rahisi kutumia fedha kidogo kuliko zinazoingia. Nikiweza kufanya hivyo, nitakuwa na akiba ya fedha za kutosha.
sawa sawa kabisa, Fatma. Fedha zile unazoziingiza zinaitwa mapato na zinazotoka ni matumizi au gharama.
Mhm. Mhm. Ah.
Pale tunapokuwa na kipato kikubwa kuliko matumizi, tunakuwa na akiba, lakini pale tunapokuwa na matumizi makubwa kuliko na kipato, ndio tunapoishia kuwa na upungufu wa fedha, kwa hiyo kushindwa kukidhi mahitaji yetu.
Mm. Oh, ningependa niwe na kipato kikubwa kuliko matumizi, ila niwe na fedha za akiba. Ila nashindwa kujifanya hivyo.
Uko sawa Fatma, haiwezi tu kutokea hivi hivi, ni lazima kuwe na mpango na kuhakikisha kwamba mipango hiyo unayojiwekea unaitekeleza.
Mm. Ah. Oho.
Mipango inayoendana na fedha zinazoingia na zinazotoka, hii inaitwa bajeti. Kwa lugha nyingine, bajeti ni mipango inayopelekana na kipato chako na matumizi ulionayo.
Mhm. Mm. Hii ni habari njema yenye kuleta matumaini. Ninawezaje kujitengenezea hii bajeti?
Nitakusaidia Fatma. Kitu cha kwanza ni kuorodhesha vyanzo vyako vyote vya mapato.
Mhm. Mhm.
Fedha yoyote ile unayoipata. Kwa mfano, najua una ile kazi yako ya hospitali inayokupatia mshahara, lakini pia unaweza kupata fedha kwenye ile kazi yako ya pembeni ya kutengeneza pikipiki jioni na kuona mara mbili kwa wiki, si ndio?
Mhm. Kweli.
Hii yote inachangia kuingiza fedha, na watu wengine wana vipato vingine vya pembeni tofauti.
Ah.
Kwa mfano, kuna watu wanauza mboga mboga sokoni, ambayo pia inaweza kuchangia kuingiza fedha.
Mhm. Ah.
Pia unaweza kufanya shughuli za kusaidia wengine wakakulipa. Kwa mfano, dereva taksi anaweza analipwa pia, au unaweza kwenda kuangalia mtoto wa rafiki yako au wa mtu mwingine akakulipa.
Mhm. Mhm.
Unaweza pia ukawa unashona nguo na kuwauzia watu, pia unalipwa.
Mhm. Kweli.
Fedha zote zinazoingia kutokana na hiyo mifano zinaitwa mapato.
Mm. Oh.
Na wakati mwingine labda ni mirathi, kuna ndugu aliyefariki akakuachia pesa, hiyo payo ni malipo.
Mhm. Ala.
Au pia kwenye malipo ya pensheni, hayo yote bado tunahesabu kama mapato.
Mm.
Au kama una nyumba au una kibanda umekodisha mahali na unalipwa kodi, fedha yoyote inayoingia nyumbani kwako tunaihesabu kama kipato chako.
Mhm. Mm. Oh. Kuna wakati je, namsaidia jirani yangu shambani kwake. Ananipatia yani fedha kidogo. Je, hiyo pia inaweza kuwa kama kipato?
Ndiyo, kila fedha unayopokea Ni kipato au mapato.
Ah. Ah, na ikiwa mara nyingine hunipatia mboga kutoka na shambani kwake, je, hilo pia ni pato?
Hapana Fatma, hapana. Pengine lakini labda ukiuza hizo mboga kwa mtu mwingine, hiyo itakuwa ni mapato.
Ehe. Oh.
Malipo mengine yoyote tofauti na fedha huwezi kuyahesabu kama mapato.
Mm. Okay.
Hivyo basi, ili kuanza kutengeneza bajeti yako, unapaswa uainishe na kuandika chini fedha zote na vyanzo vyake unazopokea kwa muda huo. Muda mzuri wa kuandika bajeti ni bajeti ya mwezi au bajeti ya mwaka.
Oh.
Utagundua kuwa kipato kingine, kwa mfano kama fedha unazopewa na rafiki yako kwa ajili ya kumsaidia kazi ya shamba, ni za muda fulani tu kwa mwaka, sio kila mwezi.
Mm.
Kuna msimu wa kupanda, kuna msimu wa kuvuna, kwa hiyo inatofautiana. Kwa hiyo unaweza kuorodhesha kipato kwa mwezi au kwa mwaka na kuhusisha pato unalopata kwa msimu kwa mwezi husika.
Aha. Ehe. Oh.
Umenielewa?
Hapo nimeshika.
Hebu acha tufanye zoezi kwa kutengeneza bajeti ya mwezi kwanza.
Haya. Nitaorodhesha vyanzo vyangu vyote vya fedha kwa mwezi. Kwa upande wangu hizi zitakuwa ni fedha ninazozipata kutoka kazini kwangu hospitali pamoja na kazi yangu ya utengezaji wa pikipiki. Kama ninaandaa bajeti ya mwaka tuseme, mwaka mzima. Baadhi ya mwezi kama nikiwa nafanya kazi kwa majirani, nitakuwa na kipato kikubwa. Kwa sababu ninapata fedha za zaidi kwa mwezi, au sio?
Ni kweli kabisa. Basi tuorodheshe kwa kile unachoingiza kwa mwezi.
Haya.
Mshahara kwa kufanya kazi hospitalini 140,000.
Mhm.
Matengenezo ya pikipiki jioni 40,000.
Mhm.
Kwa hiyo tukijumlisha hapa mapato yako kwa mwezi ni 180,000. Kwa hiyo kama tunaandaa bajeti ya mwaka, tunaongeza fedha zilizopatikana kwa kusaidia kazi kwa shamba la jirani, ila hatutashughulika na hiyo kwa sasa, kwa sababu tunafanya bajeti ya mwezi mmoja tu.
Oh. Ah, fedha nilizopata kwa kazi yangu ya hospitali na kwenye biashara ya kutengeneza pikipiki ndio ninayotegemea sana kila mara. Hizi pikipiki zinahitaji matengenezo mara kwa mara na kazi za shamba pia ni za msimu na hubadilika kama unavyoona sasa, sio sana lakini kila mwaka. Hebu tuache hayo kwa sasa.
Naelewa kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuangalie tu kipato chako kamili ambacho ni 180,000 kwa mwezi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa tunahitaji kujua matumizi sasa.
Mhm.
Matumizi gani ulionayo na unayolipia kila mwezi?
Ah, kama nanunua chakula, ubani wa kutafuna, soda, mafuta ya pikipiki na pia nanunua nguo na nahitaji kununua simu mpya.
Sawa kabisa. Hayo ndiyo manunuzi yako ya mwezi, ila nadhani unayo mengine mengi tu. Vipi kuhusu kodi ya nyumba au kununua muda wa maongezi kwenye simu yako?
Ha, jamani, nawezaje kusahau kodi ya pango la nyumba? Bora ningesahau gharama za manunuzi ya muda wa maongezi, ingawa nayo pia ninapaswa kuiweka kwenye simu, ama sio?
Ni kweli kabisa. Hii ni sehemu ngumu sana ya kufanya bajeti. Unapaswa kuwa makini sana kuingiza kila hitaji, gharama na manunuzi kwa mwezi mzima. Pia baadhi ya vitu ni muhimu kuliko vingine, si ndio?
Na kweli kama ulivyosema hapo mbeleni, kodi ni muhimu, tena muhimu sana, na pia chakula, mahitaji mengine ni ya muhimu sana kuliko mengine, so lazima nijipange.
Naelewa Fatma, lakini kuna njia mbalimbali za kuwazia kuhusu manunuzi.
Mhm.
Ni muhimu sana kuwa na kuweza kutambua mahitaji ya muhimu, vitu ambavyo unavihitaji ili kuweza kuishi.
Mhm. Mhm.
Hivyo tunaviita mahitaji.
Mhm.
Ni vitu muhimu ambavyo huwezi ukaishi pasipo kuwa navyo.
Mhm.
Lakini pia kuna mahitaji yasiyo ya muhimu sana.
Mhm.
Hitaji lako muhimu kwa mfano ni kodi ya pango la nyumba, ila kutafuna Big G, kunywa soda, hiyo ni kwa ajili ya burudani, sio mahitaji.
Mhm.
Kwa hiyo ungependa mahitaji gani yawe muhimu kwa kila mwezi?
Nahitaji fedha kwa ajili ya kodi ya pango la nyumba na fedha kwa ajili ya chakula. Nahitaji fedha kwa ajili ya kununua dawa na kulipa huduma za afya pale ninapoenda kumwona daktari. Pia ninahitaji fedha kwa ajili ya muda wa maongezi ya kwenye simu, kwani mara nyingine wateja wengi wangu hunipigia simu, na kwa ajili ya matengezi yangu ya pikipiki natumia sana simu.
Oh, ni kweli kabisa. Gharama ambazo mara nyingi watu huangalia na kuona muhimu ni kama kununua simu na muda wa maongezi kwa ajili ya biashara yako ya matengenezo ya pikipiki au hata kusafiria pikipiki kwenda kazini. Kwa mfano, kama ungekuwa dereva wa teksi, gharama zingekuwa teksi unayotumia kwa ajili ya usafiri. Kwa watu wengine, gharama hizo hizo zinaweza zisiwe za muhimu, lakini kwa wengine gharama hizo zinaweza zikawa ni muhimu. Kwa mfano, kwa watu wengine gari au pikipiki sio hitaji muhimu, lakini kwa wengine, kwa mfano wewe unahitaji sana simu kwa ajili ya matumizi yako ya kuongea na wateja kwa ajili ya huduma yako ya matengenezo ya pikipiki. Lakini gharama za kununua simu ya kisasa zaidi, hilo sio hitaji muhimu sana, kwa sababu simu yako ya kawaida inafanya kazi vizuri tu.
Naona sasa nimeelewa tofauti yake Gwantwa. Kwa upande wangu, simu inahitajika kwa matumizi ya huduma yangu ya matengenezo ya pikipiki. Lakini gharama za kununua simu ya kisasa zaidi sio hitaji lio muhimu zaidi.
Sawa sawa, Fatma.
Basi tuangalie orodha ya mahitaji yangu ili nijue gharama zangu ninazohitajika, kama kodi za nyumba 20,000, rejesheo la mkopo wa pikipiki 5,000, huduma ya afya 5,000, muda wa maongezi kwa simu 5,000, chakula. Subiri, chakula hata sijui ni kiasi gani cha fedha natumia kwenye chakula ya mwezi. Hata sijui gharama ya vitu vingine pia.
Unaweza ukakisia tu gharama za chakula unachotumia kwa mwezi, kwa sababu bajeti ni ili ikusaidie kuweza kujua ni gharama gani unazohitaji kwa mwezi. Kwa hiyo basi unachoweza kufanya, unafanya makisio kwamba unatumia chakula kwa muda gani kwa mwezi, gharama gani unazotumia. Au kwa mfano unahitaji kujua bima unayolipa ya pikipiki. Unaweza usijue saizi, lakini ukienda ukaangalia makaratasi au risiti ambazo unazo umelipia, itakusaidia. Na kama nilivyosema, inaweza kuwa ngumu kidogo kuweza kuainisha gharama zote, lakini itakusaidia sana mbeleni ukijua uhalisia wa matumizi yako.
Oh, sawa. Nadhani wacha tuseme natumia 50,000 ya chakula kwa mwezi na 10,000 kwa ajili ya mafuta ya pikipiki na bima. Tunaweza kutumia takwimu kama hizo?
Tunaweza kabisa, Fatuma. Gharama zote zinajirudia kila mwezi. Hizi ni gharama za kudumu. Gharama zingine kama za chakula, nguo au matibabu zinabadilika mara kwa mara, mwezi kwa mwezi. Lakini tunajitahidi sana kuweka makisio ya gharama kwa mwezi ili tupate usahihi wa kutengeneza bajeti yetu na mtiririko wa matumizi yote. Hebu sasa tuziorodheshe zote kabisa.
Haya.
Kodi 20,000, rejesho la mkopo wa pikipiki 5,000, huduma za afya 5,000, muda wa maongezi 5,000, chakula 50,000, umeme 20,000, maji 10,000, mafuta ya pikipiki 10,000, bima ya pikipiki 10,000, kumwona daktari 10,000, ada ya shule ya mtoto 10,000, nguo 5,000. Ukiorodhesha haya yote ukizijumlisha unapata 160,000.
Hivyo sasa kama nilivyo nao orodha ya mahitaji yangu na gharama. Sijui hata naweka wapi yale yasiyo na muhimu.
Mahitaji yasiyo ya muhimu, Fatma, ni yale ambayo hata ukikosa unaishi tu. Umesema ulitamani kununua simu ya toleo la kisasa na mpya, lakini hata hiyo ulionayo inafanya kazi vizuri tu.
Huo ndio mfano wa mahitaji yasiyo ya muhimu sana. Kuna vitu vingine utakuwa unahitaji kama nguo nzuri za kisasa, viatu, lakini sio lazima kupata, ila ingekuwa vizuri kuwa navyo. Alafu najua unapenda kutafuna Big G wewe na kunywa soda. Hayo sio ya muhimu, kwani hayatakufanya uishi.
Eh. Ah.
Ukikosa sio kwamba hutaishi ukivikosa.
Oh, nimekuelewa unachosema. Hata sijui ni kiasi gani natumia kwa mambo yasiyo na msingi. Labda ndio maana mara nyingi nakosa hela za hata kulipia kodi.
Sawa, kweli kabisa. Sasa unaelewa jinsi bajeti ilivyo na umuhimu, Fatma.
Mm.
Tungeorodhesha pia hata mahitaji hayo, lakini itatupatia orodha ndefu sana. Ngoja nikuonyeshe njia rahisi ya jinsi utakavyotekeleza bajeti yako kwa urahisi kabisa.
Haya.
Nimenunua hizi bahasha chache hapo dukani na ni kwa ajili ya kusaidia kufanya bajeti.
Mhm. Asante.
Mfumo nitakaoelezea ni mfumo wa bajeti wa bahasha, na ni kwa sababu unatumia bahasha.
Mm.
Kwa hiyo kwanza unaandika kila hitaji la muhimu lililoko kwenye orodha yako ya mahitaji.
Mm.
Sawa?
Sawa.
Kama hivi. Kwanza ilikuwa kodi.
Kodi.
Sawa?
Mhm.
Halafu mkopo wa pikipiki.
Mko.
Halafu kingine ilikuwa madawa.
Madawa.
Kwa hiyo unaendelea kuandika hivi mpaka bahasha zako zote umemaliza kuandika mahitaji yako yote ya muhimu.
Maliza. Mm.
Halafu basi unachukua bahasha unaanza kuandika kiasi cha pesa kinachotakiwa kwenye kila bahasha.
Sawa.
Kwa hiyo kodi 20,000,
20,000.
mkopo wa pikipiki 5,000, madawa 5,000.
5,000.
Kwa hiyo unaandika hivyo bahasha zote mpaka umekamilisha mahitaji yako yote ambayo ni ya muhimu.
Umalize. Sawa.
Sawa, sasa tumeshaandika kila bahasha na hitaji lake. Una kodi, mkopo wa pikipiki, chakula, umeme, maji, ada ya shule,
Mhm. Mhm.
pesa ya daktari, bima ya pikipiki, mafuta ya pikipiki na nguo.
Mhm. Ah.
Hayo ndio mahitaji muhimu ambayo umeyataja.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo sasa kinachofuata, kila mwanzo wa mwezi unachukua kiasi cha fedha ulizopata kazini, kwenye hospitali au kwenye ile biashara ya pikipiki ile unafanya kutengeneza pikipiki.
Eh. Mhm. Mhm.
Unaweka kiasi sahihi cha fedha kwenye bahasha kulingana na kila hitaji uliloandika.
Okay.
Ulileta pesa, si ndio?
Eh. Eh. Pesa ndio hizi.
Sawa. Haya, tuweke basi kwenye bahasha kabisa.
Haya.
Madawa 5,000.
Tuna 5,000.
Ulifanya vizuri kuleta chenji.
Nimeona itakuwa rahisi.
Kodi 20,000.
10, 20,000.
Nguo 5,000.
Mhm.
Mafuta ya pikipiki 10,000. Bima ya pikipiki 10,000.
Haya.
Pesa ya daktari hospitali 10,000.
10,000.
Ada ya shule ya mtoto 10,000. Bili ya maji 10,000.
Mhm.
Umeme 20,000.
20.
Alafu chakula ndio chenyewe haswa 50,000 hapa.
Eh. 1, 2, 3, 4, 5. 50,000.
Safi. Alafu mkopo wa pikipiki 5,000.
Okay.
Safi kabisa. Kwa hiyo sasa unakuwa umeweka bahasha zako na pesa inayohitajika ndani ya kila bahasha.
Mhm.
Ukishaweka kiasi cha fedha kwenye kila bahasha, weka bahasha sehemu salama.
Mhm. Haya.
Pengine una sanduku ambalo unaweza ukafungia au sehemu nzuri ya kufichia vitu.
Mhm. Mhm.
Hifadhi bahasha zako hapo, na muda wa malipo ukifika kwa Hitaji husika, unachukua bahasha sahihi na unatumia fedha zilizoko ndani ya bahasha ili kufanya malipo.
Eh. Mhm.
Alafu unapopata malipo mengine unarudishia ile fedha kwenye hiyo bahasha.
Mm.
Kwa hiyo tuseme ulichukua bahasha ukalipa kodi.
Oh. Ehe.
Unapopata mshahara mwingine unachukua na kurudishia kwenye bahasha hiyo.
Okay, nimeelewa.
Utakapopata malipo yote ya kazini au biashara ya kutengeneza pikipiki unafanya hivyo.
Mhm. Mm.
Kwa namna hiyo utakuwa na fedha sahihi kwa matumizi na malipo yako.
Ah.
Na kama kiasi cha fedha kinachohitajika ni kikubwa zaidi kuliko kipato chako, unapaswa kupunguza matumizi yako au uongeze kipato.
Mm. Mhm.
Na naamini ukijitahidi kupanga hivyo, Fatma, utakuwa na fedha za ziada kila mwisho wa mwezi baada ya kulipia gharama zako zote.
Mm. Ah, hiyo itakuwa nzuri zaidi. Ah, je, vipi kuhusu mahitaji yangu ya kawaida? Naweza kujipangilia pia?
Kweli kabisa, kwa mahitaji yako unaweza kuongeza bahasha zenye majina ya mahitaji yako ya kawaida juu yake. Kama vile ulisema unahitaji simu ya kisasa kwa mfano, unaweza ukaandika gharama yake kwenye hiyo bahasha, au unahifadhi fedha zilizozidi kwenye kila bahasha kila baada ya mwisho wa mwezi, lakini unafanya hivyo tu baada ya kuweka kiwango sahihi cha fedha kwenye zile bahasha zenye mahitaji ya muhimu.
Mhm. Mhm. Sawa. Oh.
Njia nyingine ya kulifikiria hili ni kuweka msisitizo wa mahitaji ambayo yanaweza yakakupunguzia gharama au kuboresha na kuongeza kipato chako.
Mm. Mhm.
Kwa mfano, kama una bahasha ambayo umeandika dawa ya kuua mbu au chandarua chenye dawa ya kuua mbu, ukikusanya hela kwa muda mrefu halafu ukanunua chandarua hicho, kitakusaidia kupunguza uwezekano wa kupata malaria.
Mm. Mhm. Ehe. Kweli.
Na hivyo faida yake ya fedha ni nini? Huendi kwa daktari kutibiwa malaria wala hununui dawa ya malaria, inakuongezea pesa.
Ah.
Au kama ulihifadhi fedha kwa ajili ya kununua chujio la maji tuseme,
Ehe.
utapata fedha za ziada kwa sababu huhitaji tena kununua maji safi na salama, unayatengeneza mwenyewe nyumbani. Na hivyo hautakuwa na safari nyingi kwenda kumwona daktari kwa kuwa utakuwa na afya nzuri kila wakati.
Mm. Kweli.
Fatma, kukusanya fedha kwa muda kama hivi tunaita akiba.
Mm.
Ni muhimu kuwa na akiba.
Ah.
Kwa ujumla ni vizuri kuwa na fedha tulizohifadhi kama akiba, kwa sababu unaweza ukapata dharura au kitu chochote ambacho hukutegemea kinachohitaji fedha, utatumia ile akiba. Na ninajua kabisa kwa kujifunza huku ukajifunza mipango hii vizuri, inaweza kukuletea mabadiliko makubwa kwenye mfumo wako wa kuishi na kwa maisha yako yote kwa ujumla.
Mm. Oh. Asante mwenzangu, nimejifunza mengi sana na mambo mazuri nimejua leo. Hili ni jambo la maana tuseme. Maana sasa hivi na mimi nitakwenda kutafuta bahasha, niziweke tayari na nitakuwa na busara na makini ya kufanya mpangilio wa pesa zangu jinsi ninavyozitumia kwa mahitaji ya muhimu na sio kuwa muhimu.
Kweli kabisa.
Bila wewe leo sijui ningekuwa wapi. Nashukuru sana.
Asante sana Fatma, nimefurahi kukuona.
Asante. Okay, we pia tuonane tena siku nyingine.
Asante, uwe na siku njema Fatma.
Haya, ubaki salama.
Asante.
Okay.